Khadija Ali Mohamed Mbarak.
Mimi Khadija Ali Mohamed Mbarak naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Khadija Ali Mohamed Mbarak naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya kamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma kwa uhuru bila woga, upendeleo, huba au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Susan Paul Mlawi.
Mimi Susan Paul Mlawi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Susan Paul Mlawi naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya kamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Adadi Mohamed Rajabu.
Mimi Adadi Mohamed Rajabu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi wa sheria nisaidie. Adadi Mohamed Rajabu ya utumishi wa umma kwa uhuru bila woga, upendeleo, huba au hila, Na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume ya kutekeleza majukumu ya tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nassor Nasa Mnambila.
Mimi Nassoro Nasa Mnambila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nassoro Nasa Mnambila naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya kamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Nisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Balozi Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi. Waheshimiwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Kamishna wa maadili Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, baada ya kuapisha viongozi hao, sasa naomba nimkaribishe Kamishna wa maadili Jaji Sivangilwa Mwangesi kwa ajili ya kiapo cha maadili kwa viongozi. Na katika kiapo hicho ataongezeka ndugu Hassan Omar Kitenge ambaye ni katibu wa Secretariat ya Ajira katika Utumishi wa Umma.
Na tusimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Hamisa Hamisi Kalombola ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali ya umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi ya umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa maamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa wa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukabila, hali ya mtu, na nitazingatia na kulinda heshima ya nafsi yangu kiongozi nitapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na sheria na nitawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti haya ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa sheria ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za sheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni, naomba mkae muweke saini.
Mheshimiwa Rais, baada ya kiapo hicho, ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa maneno machache. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri, Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi wengine wote ambao tumejumuika katika siku hii ya leo muhimu. Lakini kipekee nitambue viongozi ambao wamekula kiapo leo mbele yako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Amekujalia afya njema na tunaomba aende kukujalia afya njema na kukupa ulinzi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, vile vile kwa niaba ya timu nzima ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tunaendelea kukushukuru kwa kutuamini kusimamia sekta hii ya utumishi wa umma na utawala bora, na leo mbele yetu, lakini mbele yako umetuongezea timu na nguvu ya kwenda kufanya kazi katika kusimamia sekta hiyo ya rasilimali watu. Mheshimiwa Rais, ndani ya taifa hili tunaamini kabisa rasilimali watu ni muhimu katika kusimamia rasilimali nyingine zote nchini. Na tumekuwa tukiendelea kuthamini, kutambua maono na miongozo yako katika kuisimamia rasilimali watu nchini. Mheshimiwa Rais, kiu yako ni kuona kwamba haki stahiki lakini na wajibu katika utendaji kazi wa kila siku wa rasilimali watu vinaonekana ili kutoa huduma iliyo bora kwa Watanzania wote. Hiyo inajidhihirisha mbele yetu kwa mara nyingine. Kwa muda mrefu tulitamani kuwa na timu hii ambayo ni makamishna ambao watahudumu kwenye Tume ya Utumishi wa Umma, na timu hii ndio itakayotusaidia kuhakikisha kwamba inatupeleka katika maono ya kujenga utumishi wa umma uliotukuka kwa vigezo, kwa sheria, kwa sera, kwa kanuni na miongozo tunayoitoa. Mheshimiwa, umefanya kazi kubwa sana katika kusimamia haki na stahiki. Tumeona na watumishi wa umma wanaendelea kukushukuru katika maeneo mbalimbali, upandishaji wa madaraja, ulipaji wa arrears mbalimbali, na juzi umefanya jambo la kihistoria kupandisha kima cha chini cha mishahara kwa asilimia 23.3 kwa watumishi wa umma, lakini na mambo mengine mengi ikiwemo ajira. Lakini sasa ni lazima tugeuke upande wa pili wa kutizama wajibu tena wa hiari bila kulazimishwa kwa watumishi wa umma katika kutoa huduma kwa Watanzania. Ninaamini kabisa timu ambayo umeiapisha leo kwa kushirikiana na ofisi yetu ambayo imepewa dhamana hiyo ya kusimamia management ya utumishi wa umma lakini na utawala bora, tutakwenda kufanya kazi pamoja. Tunawahakikishia Tume ya Utumishi wa Umma, mwenyekiti na makamishna wote, sisi tuko tayari. Na Mheshimiwa Rais, umefanya kitu muhimu sana kwenye tume hii. Kwa bajeti ya mwaka huu umeiongezea fedha, lengo ikiwa ni kutengeneza mifumo ya kitehama itakayosaidia kufanya ukaguzi wa kina wa mwenendo mzima wa maadili ya waajiri wote na watumishi katika kuhakikisha huduma bora zinawafikia Watanzania. Ninakuhakikishia Mheshimiwa Rais, mimi na viongozi wenzangu ndani ya ofisi yako tutafanya kazi kwa pamoja na tume hii ambayo leo umeiapisha, na tunakuhakikishia kusimama katika kuyazingatia maagizo yako, sheria, kanuni ya rasilimali watu nchini. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, tunakutakia kila la heri. Tunakaribisha tume, kazi iendelee na nchi yetu iko tayari kuendeleza kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita. Asante.
Shukran sana Mheshimiwa Jenista Mhagama, na sasa ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Spika.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi wote tulioko hapa. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa fursa hii ya kuzungumza machache. Kwanza nianze kwa kuwapongeza viongozi ambao wamepata fursa ya kuapa leo. Nawapongeza kwa sababu umewaamini na wao wamekula kiapo hapa kuonesha utayari wa kwenda kulitumikia taifa hili, lakini pia kusikiliza kile ambacho wewe kiongozi wao unataka wakusaidie katika maeneo ambayo umewatuma. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kukupongeza wewe kwa mambo mbalimbali ambayo umeyafanya. Sitaweza kupata fursa ya kuyataja yote, lakini machache. Mengine ameyazungumza Mheshimiwa Waziri hapa, na yote sisi kama bunge yanatugusa. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuongeza mshahara wa kima cha chini kwa watumishi wa nchi hii, na jambo hili ni kubwa sana hasa kwetu sisi kama wawakilishi wa wananchi, kwa sababu changamoto wanazozipitia zote wanatueleza sisi kama wawakilishi wao, na sisi tunapopata fursa ya kuzisemea na wewe ukazifanyia kazi, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii kubwa sana ambayo umeifanya ya kuongeza mshahara kwa asilimia 23.3. Ni jambo kubwa sana na sisi kama bunge tunakushukuru na kukupongeza sana sana. Mheshimiwa Rais, pia sijapata fursa ya kukupongeza kwa ajili ya jambo kubwa pia ambalo umeifanyia nchi yetu, na kwa sababu sisi kama wabunge tumekuwa tukilizungumza kwa muda mrefu na wewe umechukua hatua wewe mwenyewe binafsi. Kwa hivyo nichukue fursa hii kukupongeza sana sana Mheshimiwa Rais kwa hatua kubwa sana ulioichukua kwenye eneo la kuitangaza nchi yetu kwa kutumia Royal Tour. Si jambo rahisi la wewe kwenda kutembelea mbuga zetu maeneo mbalimbali, lakini muda mrefu na kazi nyingi na changamoto zingine umetueleza, zingine hujapata fursa ya kutueleza, lakini tunafahamu ulijitoa sana kwa ajili ya jambo hili, na sisi kama bunge, watu ambao ni kazi yetu kuishauri na kuisimamia serikali, tunakupongeza sana sana kwa utalii, kwa sababu tunaamini eneo hili likifanya vizuri basi nchi yetu itasonga mbele zaidi. Kwa Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa hatua hiyo, lakini pia tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni hili ambalo umetoka kwenye ziara mkoani Tabora. Tumeona mapokezi yalikuwa makubwa sana, na yale yanaashiria kwamba wananchi wa nchi hii wanatambua kazi kubwa sana wanayoifanya Mheshimiwa Rais. Na katika mambo mengi uliyoyafanya kule, niyazungumzie mawili. Moja, umefanya uzinduzi wa barabara. Na sisi kama Watanzania tunaona maendeleo makubwa sana yanayofanywa kwenye eneo la miundombinu. Na kwa upande wa bunge tunayo sehemu kwa maana ya kuonesha ni maeneo gani ambayo bado yana changamoto, lakini tunavyoziona hatua zikichukuliwa za miundombinu ya nchi hii, tunajua bila shaka maeneo yote ya nchi hii yatakaa vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa uzinduzi wa barabara kubwa kabisa ambayo inafanya muunganiko wa miundombinu nchini kwetu uwe ni mzuri zaidi. Tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, jambo la pili kuhusu hii ziara yako ya Tabora ulilizungumza huko. Ulizungumza jambo ambalo linajitokeza kwenye maeneo yetu ya uwakilishi wakati mwingine kati ya wabunge na wakurugenzi. Mambo sasa yatabadilika, wabunge watakuwa hawalalamiki tena kuhusu kati yao na wakurugenzi, kwa sababu Lakini sasa jambo wakurugenzi kuwasikiliza wabunge, na sisi kwa bunge tutachukua hatua zile ambazo stahiki ili wabunge wafanye kazi yao lakini pia maana ya wakurugenzi na viongozi wa serikali eneo. Nakushukuru sana kwa maelezo, na sisi kwa upande wa bunge tutachukua hatua ya mafunzo mbalimbali hapa na pale kwa kadri yanahitajika ili wabunge wafanye kazi yao kwa uwakilishi, lakini pia watendaji wafanye kazi zao kwa kama viapo vyao wanavyosema. Ya kusalimu, na sisi tunaendelea na vikao vyetu vya bunge, tunaendelea kuona mipango mingi ya serikali, na sisi tunaendelea kutoa ushauri, na waheshimiwa mawaziri wanaonyesha utayari kusikiliza mawazo ya waheshimiwa wabunge na wanaahidi kuyafanyia kazi. Kwa sisi kama bunge tunaendelea kuishauri serikali na kuisimamia serikali, na tutaendelea kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais, leo tunawatakia kila la heri. Asante.
Shukrani Spika Tulia Ackson. Basi kwa heshima na taadhima na Rais na hasa viongozi walioapishwa dakika chache zilizopita. Sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Spika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson, Katibu Kiongozi, makamishna mlio wa vyombo vya ulinzi na viongozi mbalimbali sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutujalia kukutana leo hapa kwa kiapo kidogo hiki. Leo nimepata kazi kidogo kumwapisha mwalimu wangu Bi Khadija, naomba usimame. Huyu bibi vovote alivyo, mfupi mdogo, ni mwalimu wangu wa hesabu na Kiingereza form 2 na form 3. Karibu mwalimu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na lakini pia kwenye hii timu na college mate wangu, na yeye leo nimemwapisha. Haule, naomba usimame. Niwapongeze mlio hapa wote, manaibu katibu wakuu na makamishna. Ni mabadiliko madogo sana naibu makatibu wakuu ambao tumehisi ndugu zetu hawa wawili wanaweza wakenda wakaziba nafasi zilizoko katika zile tulizofanya mabadiliko muda mfupi uliopita. Ndugu kazi, unakwenda mambo ya ndani. Najua unafikiri kichwani kwamba mimi natoka zangu Benki Kuu nimekwenda uwekezaji, mambo ya ndani nakwenda kufanya nini? Lakini nadhani utaweza. Nimefikiri mara tatu na nne nikasema kazi ataweza. Kwa hiyo nenda kafanye kazi mambo ya ndani. Na ni kuongeza CV. Kwa nini kachape kazi vizuri. Ndugu yangu Msonde, vile nawe umezoea madiski yale unotuletea matokeo ya mitihani na vitabu vikubwa vikubwa na namba za mtihani, sasa unakwenda TAMISEMI. Lakini nimekupa eneo lile lile ulilozoea la elimu. Kwa utakwenda kusimamia elimu ngazi ile ya TAMISEMI msingi na ile kabla msingi na kule. Na ninajua una uzoefu mkubwa being ndani ya Wizara ya Elimu. Ulikuwa ukiyaona kwenye sasa kayasimamie, yaondoke, watoto wetu waende vizuri. Badala ya kutuambia tu 86% wamefaulu, 20 na ngapi wameshindwa.
Tume ya Utumishi wa Umma, hongereni. Mwenyekiti nadhani ni mpya. Ni mpya. Jaji Hamisa ni mpya. Lakini karibu kae tu. Kwa profession yako nadhani utaweza sana kwenda na Tume ya Utumishi hii. Na tumechagua jaji tukijua kwamba jaji ana kiapo cha non-alignment. Unasimama katikati. Na tume ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu au yetu kwamba utakwenda kusimama katikati katika kuiongoza tume. Makamishna wa tume, najua wengine ni wenyeji mlikuweko huko, mnajua kazi zinavyofanywa, wengine ni wapya, lakini niwaombe sana mkasimame katikati, mkasimamie haki. Watanzania wote wana haki sawa, wote wana haki sawa. Mwenye sifa ndiye anatakiwa sifa. Matumaini yangu mtakwenda kusimama vizuri. Kubwa zaidi, nidhamu katika utumishi wa umma. Tumetetereka sana, na nadhani tumetetereka kwanza kwa sababu kwa muda mrefu hakuna mafunzo mbalimbali ya kada mbalimbali za utumishi wa umma. Kwa hiyo kwanza mnapokwenda kujipanga mkalisimamie hilo. Nakumbuka mimi na Haule tulivyokuwa, kila baada ya muda tulikuwa tunaona makatibu wakuu, wakurugenzi, nani wanaingia pale, wana mabweni yao maalum, hatusogei huko. Tunasema wakubwa wameingia bwana, si kwetu huku huku. Lakini kila baada ya muda walikuwa wanakuja na kuondoka kupata zile wanaita ni refresher courses, Na kuwakumbusha wajibu wao wakiwa kazini, jambo ambalo kwa muda mrefu nadhani limekufa. Lilikuwa linaendelezwa kidogo kidogo, lakini baadaye likaachwa kabisa. Kwa maana hiyo watumishi wa umma wamejikulia tu, wanakwenda tu, wanapandishwa vyeo bila kupata mafunzo yoyote yale. Kwa hiyo watu wanakwenda tu. Naomba mkalisimamie, turudishe nidhamu kwenye utumishi wa umma, lakini uwajibikaji pia. Sababu kama mtu unamwongezea tu mavyeo, juzi wamefurahi sana tumepanda madaraja kwa mserereko, lakini huo mserereko maana yake nini hawajui. Mtu kapanda ngazi mbili tatu kwa pamoja, lakini wajibu wake nini anakokwenda hajui. Naomba mkayasimamie sana sana. Watumishi wetu hawajielewi nidhamu yao mpaka wapate vitisho. Ukipata vitisho nidhamu inakuwepo. Vitisho vikiondoka nidhamu hakuna. Sasa tunataka utumishi ambao watakuwa na itikadi moyoni kwao. Mimi ni mtumishi wa umma, ethics zangu ni hizi, nidhamu yangu mstari ni huu hapa. Kwa hiyo naomba mkasimamie sana mambo hayo, pamoja na yale yaliyotajwa hapa ya kushughulikia miundo ya utumishi, na waziri mwenye uzoefu mkubwa mnaye, lakini pia katibu mkuu Ndumbaro ambaye yuko kwa muda mrefu. Kubwa nalotaka kwenda kuwasisitiza Tume ya Utumishi ni kwenda kusimama katikati. Watanzania wote ni wenu, mwenye sifa ndiye ambaye anatakiwa kwenda. Mheshimiwa Tulia, nitaonana na wabunge jioni leo. Ulioyasema nitakwenda kuyasema vizuri huko. Kwa hiyo tutakwenda kufahamishana vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru ndugu zangu kwa kuja kuniunga mkono, hasa wale ambao wamekuja kutunga mkono kwenye kiapo hiki. Niwapongeze wote mlio hapa na niwaambie kazi iendelee, twendeni tukafanye kazi. Wale wa umri kama kina Bi Hadija wakokoteni hivyo hivyo, twende nao. Lakini najua akili iko vizuri. Mimi kanifundisha akiwa kijana mdogo, na nilikuwa nathubutu kusimama na kumuiga darasani. Nikijua anaingia basi nakwenda kwenye blackboard na act exactly alivyokuwa akifanya. Na pengine labda ndo maana nimekuwa hivi. Asante sana mwalimu. Asanteni sana. Asante.